Behold, the kingdom of God is with men.
Haleluya washindi. Haleluya waliokombolewa na Yesu. Fanyie Bwana shangwe zaidi. Yes. Inapendeza mbele za Bwana. Chukua nafasi ya kuketi katika uwepo wa Mungu. Mungu yuko pamoja nasi. Yuko tayari kutuhudumia. Uniruhusu nizungumze na wewe kidogo tu. Somo linalosema Israeli, kanisa na unyakuo, kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 25. Musa alikuwa akizungumza na wana wa Israeli kwa namna ya kuwakumbusha na kuwaonya madhara yatakayotokana na kule kutokudumu kwao katika agizo la Mungu. Madhara yatakayotokea yatakuwa ni ya namna gani? Mathayo sura 24, kabla tujasoma hiyo Kumbukumbu la Torati, Yesu alirudia ule unabii alipoanza kuzungumza na wana wa Israeli kwa kupitia wanafunzi wake, kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili, baada ya wao kumjia na kumwambia kwa habari ya lile hekalu, na yeye akawaambia, hamyaoni haya yote hapa mnavyoona, hakuna kitakachosalia juu ya kitu kingine. Na neno hilo lilitimia. Lilipotimia katika ule mwaka wa 70 AD, Wayahudi walitapakazwa katika mataifa yote ya dunia. Na walipotapakazwa katika mataifa yote ya dunia, kwa maana ya kusambazwa, na walisambazwa kwa maana ya kutupwa huku na kule. Hilo neno lilikuwa ni neno ambalo Yesu alilisema katika Mathayo. Lakini Musa aliwaonya tokea mwanzo. Na alipowaonya, mambo hayo yalitimia katika vipindi tofauti tofauti. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 17, tuliona wana wa Israeli waliokuwepo katika eneo lote la Samaria wakatawanywa katika maeneo mbalimbali ya dunia. Na ukisoma ile sura ya 27 pia kwenye ile hiyo Wafalme wa Pili, utaona mambo yaliyotokea baada ya hapo tena. Kwa hiyo ile miji mingi ya Israeli ikawa imebaki wazi, na watu wapya wakaja wakapandwa katika maeneo mengi ya miji ya Israeli. Lakini baada ya ule unabii wa Yesu wa mwaka 70 kutimia, Wayahudi hawakuwahi kuwa na mahali pa kwao tena. Kwa hiyo maeneo yote yaliyokuwa ni milki yao yalikaliwa na watu. Na kama umesoma vizuri historia ya zamani, kabla ya vita vya kwanza vya dunia, Wayahudi wengi bado walikuwa hawajarudi. Vita vya kwanza vya dunia vilipotokea, Wayahudi wengi walikuwa hawapo. Kwa maana nyingine ni kwamba eneo lile la Israeli lilikuwa na Wayahudi wachache sana. Amen. Mpaka vita vya pili vya dunia, Wayahudi wakawa wote wameondolewa. Yani katika lile eneo kukawa na masalia, yani kama maotea kwenye shamba. Yani ukiona nyumba ya Mwisraeli hapa, utaiona nyingine kule baada ya mita kadhaa. Kwa hiyo lile eneo lote likawa limebaki wazi. Mpaka Hitler anafikia hatua ya kuangamiza Wayahudi wanaokadiriwa kuwa takriban milioni 6 katika utawala wake. Wayahudi walipungua sana. Sasa Mungu alizungumza neno hili kupitia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 25. Anasema, utakapozaa wana na wana wa wana, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkajaribu na kufanya sanamu ya kuchonga. Musa anawaonya kwa umbo la kitu chochote, Mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira, na washuhudizia mbingu na nchi hivi leo, kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi mwivukiayo Yordani kuimiliki. Hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa. Na Bwana atawatawanya kati ya mataifa, nanyi mtasalia watu kidogo, hesabu yenu kati ya makabila mtakakopelekwa mbali na Bwana. Neno hili lilitimia. Wayahudi walibaki wachache sana. Kabla ya vita vya pili vya dunia mwaka 1917 ndipo Mungu alipoweka mzigo ndani ya moyo wa malkia wa Uingereza kutaka Wayahudi wawe na mahali pao pa kuishi. Kwa hiyo mwaka 1917 ikaanza kampeni ya kuwarudisha Wayahudi ili wawe na eneo lao. Neno hili lilikuwa ni neno jema sana machoni pa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tangu wakati huo Wayahudi walianza kurudi kidogo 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 kidogo, lakini kurudi kwao walikuta mahali pale hapakuwa na mahali pa kwao tena. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu utawala wa Hitler ulipoangushwa na Waingereza ulisababisha Wayahudi wengi sana kuuawa kwa vifo vya kikatili. Neno hilo likawa limetimia. Ukiendelea kusoma hapa, Musa anawaonya wana wa Israeli, anawaambia watakuwa wachache mahali pote watakapopelekwa. Lakini ule mstari wa 28 anasema, na huko mtatumikia miungu, kazi ya watu, kazi ya mikono ya watu, miti na mawe, ambao hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako, amen, anasema utampata ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haleluya, haleluya. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Waingereza waliposhinda, ndipo Wayahudi walipopata neema. Yaani kama vile mti umemwagiliwa maji, ulikuwa kwenye ukame unachipuka, ndipo ulipochipuka. Na vikaanzishwa vikundi mbalimbali na taasisi mbalimbali zilizoanza kutengeneza mazingira ya kuwafanya Wayahudi kupata nguvu ya kuanza kurudi kwao. Kwa hiyo kupitia hayo mashirika Mungu alianza kugusa wafalme, na wafalme wengi wakaona sababu ya kuanza kuwasaidia Wayahudi ili wawe na mahali pao. Kwa hiyo kuanzia huo mwaka walianza kurudi, lakini elewa wazi kwamba walikaa nje kwa kipindi cha miaka mingi sana. Haleluya. Kwa hiyo hilo eneo lote la Palestina lilikuwa sio mali ya Israeli tena kwa zaidi ya miaka 400. Inakadiriwa miaka 430. Sasa utajifunza kitu hapo. Miaka 430 ndio mwaka wa mwisho ambao Mungu aliwatoa Israeli kutoka Misri. Lakini mwaka wa 430 ndipo Mungu alipoweka ndani ya mioyo ya watu, wafalme na wakuu, moyo wa kuwafanya Wayahudi warudi kwenye nchi yao. Kwa hiyo leo tunavyoona Wayahudi wanarudi ni kwa sababu walikotupwa katika mataifa mbalimbali walimkumbuka Mungu, wakatubia maovu yao na Mungu akawasikia. Haleluya, haleluya. Fungua tena kitabu cha Wafalme wa Pili sura 21 ule mstari wa 12. Anasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, angalia, nitaleta mabaya juu ya Yerusalemu na juu ya Yuda, hata kila mtu asikiaye masikio yake yatawasha yote mawili. Nami nitanyoosha juu ya Yerusalemu Ya Samaria na timazi ya Ahabu. Mmoja asome.
Mstari wa 14 maandiko yanasema, nami nitawatupa mabaki ya urithi wangu na kuwatia mikononi mwa adui zao, nao watakuwa nyara na mateka kwa adui zao wote.
Anasema nao watakuwa nyara na mateka kwa baada ya kuwa wamekwisha kuifuta Yerusalemu,
adui zao wote, kwa sababu wametenda yaliyo mabaya
kwa sababu yametenda yaliyo mabaya machoni pangu
machoni pangu na kunikasirisha tangu siku ile walipotoka baba zao katika Misri hata leo hii.
Hata leo hii. Amen.
Amen.
Sikiliza. Wana wa Israeli waliendelea kufanya maovu kwa muda mwingi katika nchi yao. Lakini ndani ya kipindi hiki Mungu alimtuma nabii kwenda kuzungumza na wana wa Israeli, kuwaambia mambo yatakayowapata na jinsi watakavyokuwa kituko, jinsi watakavyotupwa katika mataifa mbalimbali. Yerusalemu Mungu alisema ataifuta. Kuifuta tafsiri yake ni kwamba ni kuiondoa kwenye moyo wake. Na ukumbuke Yerusalemu ndio mji wa Bwana. Aliamua kuifuta kwa sababu ya nini? Ya tabia za wana wa Israeli wenyewe kwa vile walivyotenda. Yerusalemu haukuwa mji wa Israeli kwa kipindi kirefu. Ni zaidi ya takriban karne 5. Ilikuwa ni mji uliokaliwa na watu wengine. Haikuwa mali ya Israeli tena. Kwa hiyo mataifa mengi yalikaa pale na wakafanya kuwa makao yao. Kwa hiyo tunapoona leo Yerusalemu ukiwa ni mji unaogombaniwa na watu wanaosema ni mali yao, wana haki ya kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema atafanya hayo na Yerusalemu itaondoka mikononi mwa wana wa Israeli. Kitendo cha kufuta Yerusalemu tafsiri yake ni kwamba haitakuwa milki yao tena, hautakuwa mji wa Mungu tena, na wala hautakuwa mji wa Daudi. Ukiwa mji wa Daudi maana yake ni haki ya Israeli. Unapoondolewa kuwa milki ya Daudi maana yake ni mali ya watu wengine. Kwa hiyo Yerusalemu tunayoiona leo inayokaliwa na watu wengine, wana haki kwa sababu wamekaa pale zaidi ya karne 5. Hiyo ni baada ya nini? Baada ya Wayahudi kuwa wametawanywa kwenye mataifa mengine baada ya Yesu kuondoka. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu kwa kuwa ni mwenye haki hukumbuka ahadi alizosema tokea mwanzo. Anazungumza mambo mengi tokea zamani. Anawaambia wana wa Israeli, kama mtarudi na kunirudia, mimi nitawarehemu. Tunapoona mambo haya yanatimia leo, au tunapoona Israeli imekuwa taifa kama taifa, inaashiria kwamba kuna jambo linakwenda kutokea wakati wowote. Sasa hebu soma kwanza kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa 19.
Ezekieli 37:19. Ila neno la Bwana linasema, waambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitakitwaa kijiti cha Yusufu kilicho mkononi mwa Efraim na kabila za Israeli wenzake, nami nitawaweka pamoja nacho.
Ndio. Anasema nami nitakiweka pamoja nacho,
yaani pamoja na kijiti cha Yuda,
pamoja na kijiti cha Yuda,
na kuvifanya kuwa kijiti kimoja. Navyo vitakuwa kimoja mkononi
Anasema navyo vitakuwa kijiti kimoja mkononi mwa nani?
Mwa Mungu.
Mwa Mungu au kwa huyo nabii.
Navyo vijiti ambavyo uliandika juu yake vitakuwa mkononi mwako mbele ya macho yao.
Nabii anapewa maelekezo na Mungu jinsi ambavyo atatoa vijiti 12, kimoja kitakuwa kimejitenga kwa maana ya Yuda aliyekuwa ufalme wake peke yake kwa maana ya kabila moja, na vile vijiti vingine 11 vilivyokuwa vimejitenga avikusanye kwa pamoja viwe kijiti kimoja. Alafu
ukawaambie Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawatoa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote.
ukawaambie Bwana Mungu asema hivi, Ndiyo. Anasema nami nitawakusanya pande zote
na kuwaleta katika nchi yao
na kuwaleta katika nchi yao Nisaidie basi kusema hapo, na kuwaleta katika nchi yao Kwa Kwa hiyo tunapoona leo Wayahudi wameondoka au wanaendelea kutoka kwenye mataifa mbalimbali na kurudi katika nchi yao wenyewe na kuipigania hiyo nchi, maana yake Mungu analikumbuka neno alilosema kupitia kinywa cha nabii Ezekiel.
wenyewe. wenyewe.
Endelea.
Nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo.
Anasema nami nitawafanya kuwa taifa moja katika hiyo nchi.
Juu ya milima ya Israeli.
Juu ya milima ya nini?
Ya Israeli.
Ya Israeli.
Na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote.
Anasema na mfalme mmoja atakuwa ndiye mfalme wao.
Wala hawatakuwa tena mataifa mawili. Wala hawatagawanyika kuwa falme mbili
Wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena
tena hata milele.
Ishia hapo. Haleluya. Tuliona zamani ufalme wa Yuda ulikuwa ni ufalme unaojitegemea na ufalme wa Samaria ulikuwa ni ufalme mwingine, kwa maana ufalme wa Israeli. Nataka uelewe vizuri hapa. Israeli iligawanyika baada ya mfalme nani? Israeli baada ya mfalme Sulemani kufa iligawanyika. Alikuwa na mtoto aliyeitwa Rehoboamu. Huyo Rehoboamu ndiye aliyekuwa chanzo cha Israeli kugawanyika. Makabila 11 yakajitenga, yakawa na eneo lao, makao yao makuu yakawa Samaria, ukaitwa ni ufalme wa Israeli. Na Yuda wakajitenga, makao makuu yao yakawa Yerusalemu. Haleluya.